Natoka entrecoupé. Okay, pale ni sawa. Ulikuwa nasema nini? Probleme na biashara yangu mie? Me aetu. Alo? Alo? Yi, ishiwe na nanikatia apele.
Ema, dabu ya nabiko hai.
Eh, Biana, nini?
Nini aendeki?
Aushangale, ale nisaidie kwanza na ule lukoti lako la baridi nijifunike na nijimaske sura.
Unatenda
Ujifunike na ujimaske?
Eh, inafaa niende ku frontiere saa isa na nivuke kule ngambo ingine ya mipaka sasa hivi.
kufa nini?
Ema, wala unapata bazimu.
Basi ni vya bazimu.
Utavuka uende wapi? Japo unajua mzuri kama mipaka zote za mwaire zinafungiwa juu ya hii insécurité.
Mie sihangaike na mainsécurité.
Ehe.
Aushangale.
Inafaa niende tafuta gisi ndavuka juu vile ile mina riskia kupoteza biashara vyangu vyote.
Kwai.
Biashara vinafani.
Ah, kwanza na singi pasho hata kuwatumainia ni bachi biashara yangu vyote kule.
Eh?
Tulizana kwanza buyana mafie. Eske vraiment unaweza tufasiria bikwaye kule?
Sinjo kisi mtu anafanyaka.
Ndiyo, na kwanza nani njo alikuwa anakuongelesha ku telefoni?
Ah. Sinjo.
Mama, ni kuhusu biashara yangu vyenye niliacha ngambo ingine ya mipaka.
Binafa nini?
Nilikuwa naita mtu mwenye iko kule kumuuliza situation inaendeka angalia sasa naanza niambia venye havina maana.
Eh.
Abo?
Ah.
Kisha mimi namuita apele nayo ile ananikatia. Niko sire ke bale ba étranger wanataka ni escroquer biashara vyangu.
Ah, buyana.
Medamu yana, eh? Mbona kwa miaka mingi unafanya biashara yako en collaboration na wa étranger?
Sinjo vile.
Eh? Na ukiwa tuambia wewe peke yako mkeno binaendeka bien, nuko nafaidika.
Ale mtoto wangu, iko sa ujue bale batu mzuri.
Mama.
Ehe, inaweza kuwa walikuwa nafanya tu sambla na kuzubalisha.
Mama.
Ndiyo.
Balikuwa najionyesha sa vile ni batu bazuri sana. Balichunga buyana batilie confiance ya mingi. Njo bajue kisi batamuiba mzuri.
Njo kweli ile kale.
Eh, uko katala.
Hapana.
Hai.
Mamangu, tuge kwa kweli. Mpaka saa hii unaweza akiza wale wa étranger kunini kwa hii insécurité yeiko?
Acha kusema vile ale na we, ikusema insécurité ni kisingizio tu bale bachuruzi ba étranger biko natumia.
Mama.
Ndiyo.
Ehe, jo escroquer uchuruzi aba huku kwetu.
Eh, mama ye utena naniita.
Eh, décrocher ayo.
Maraba muchunge nitie haut-parleur yenye wote musikie.
Ndio ti ayo.
Tia, tia, tusikie sasa.
Eh, alo shuti yanje.
Halo yana. Ha. Bwana, unisamee kabisa kuona bei ilikatika mara moya. Ya kulikuwa milio ya risasi. Ndio ikabidi kabisa nijiokoe kwanza. Na ndio vyenye nilikuwa mimi nakufasiria. Basi kwenye unawekea biashara vyetu juu ya hii usalama mdogo inakuwa vigumu kufika hapo.
Manake mimi nataka riskia kupoteza biashara vyangu vyote.
Hapana tabiana. Kwanza nilikuwa nisha kurudishia sehemu kubwa kwa biashara yako. Niko nasubiri tu situation ikuwe mzuri, ndio nikutumie franga zote zenye niko nazo hapo. Kuhusu ile depo yenye ikuamo biashara vyenye vilibakia na kujulisha baadaye jinsi situation inaendeka kuhusu usalama. Yo Mungu wangu we, mbona sikia tena fuyo inaanza? Ewe bwana, saa ingine basi.
Yo, huyu rafiki yangu haiko mkorofi.
Unasikia?
Oh la la, ningipasha endelea kumtumainia kumbe.
Aloko na chérie?
Hey, hey. Sikia dawu yana. C'est normal unapaswa kuwa na wasiwasi ya biashara yako inapatikana ngambo nyingine mpaka.
Ndiyo, si ni franga.
Eh? Lakini haungepashwa sababu matokeo mabaya ya usalama mdogo yenye navuruga uchuruzi ngambo yote ya mipaka. Kufuatana na gisi mwanza ongea na mwenzako sasa kwa telefoni. Hii inaonyeshana umuhimu wa kila mtu kubakia mwaminifu kwa mwingine, eh? Kwa kuzuia batu yote wasipoteze.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.